Alizungumza jana Mheshimiwa Rais. Ehe, lakini akaeleza kuhusu mtazamo wake kuhusu majaji wafanye kazi yao, lakini anatumia kauli ya majaji wasiwe miungu watu.
Ehe.
Kwa nini Mheshimiwa Rais alisema hii miungu watu?
Amesema sio miungu watu.
Huyu
Ni kwa sababu ni mdau wa haki jinai, unajua.
kabisa yeye anapenda haki, yaani haki iwe pale katikati, asionewe mtu.
Nyoka.
Huyu hapa Mheshimiwa Rais akielekeza kuhusu hilo.
Niwakumbushe kwamba mwaka 1984 akizungumza kwenye mkutano wa majaji na mahakimu, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere aliwaasa watumishi wa mahakama wakati huo na kuambia kwamba kuwa jaji au hakimu ni dhamana ambayo inataka uadilifu na nidhamu yako isitiliwe shaka hata kidogo. Hiyo ndiyo sifa ya kuwa jaji au hakimu. Nami niungane na kauli hiyo na niseme kwamba kama alivyosema Mheshimiwa Jaji Mkuu, kwa kazi ya kutoa haki ni kazi ya Mwenyezi Mungu, ambaye mbali na utoaji wa haki, ye Mwenyezi Mungu ana jaala na kudra ambavyo pia huvitumia katika kumkadiria mwanadamu. Mbali ya kutoa haki, lakini ana jaala, anakujalia anachokipenda, lakini ana kudra pia. Anaweza unataka hiki, lakini akashusha kudra yake ukapata kikubwa zaidi au usipate kabisa ulichokitaka. Hiyo ni sifa ya Mwenyezi Mungu. Ninyi majaji na mahakimu ni mawakala wa utoaji wa haki hapa duniani, lakini mmenyimwa jaala na kudra, hivyo sifa hizo hamna, uwezo huo hamna. Kwa hiyo mnafanya kazi yenu kwa kufuata makubaliano yetu kikatiba na sheria za nchi kama tulivyoziweka. Niwasihi sana, niwaombe sana, tusiwe waungu watu. Hatuna sifa ya kudra wala jaala. Tutoe haki kwa misingi ile ambayo tumekubaliana na tumeiweka kisheria na kikatiba. Niwasihi mnapoanza mwaka mpya wa mahakama, zikagueni nafsi zenu na dhamira zenu, au dhamirieni daima kukaa upande wa haki na kutenda haki. Nataka niwakumbushe kwamba mwaka 1984 akizungumza kwenye mkutano wa majaji na mahakimu,
Haya, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan akitoa wito wake huo, kwamba pamoja na yote mtakayokuwa mnafanya, basi kwenye hili haki isimame.
Aha. Lakini haki.
Anayestahili kupata hiyo haki aipate, sio mtu huyu asipate kwa sababu hii, huyu apate kwa sababu hii.
Safi sana.
Nikaona pia kwenye maadhimisho haya hayo kwa mkoa wa Iringa, sorry, wakawa wameeleza kwamba wako baadhi ya mawakili wanatishiwa na vitu vingine kama hivyo. Niliona hiyo taarifa jana kwenye EATV saa 1 pale, tulitazama vizuri sana kwamba wako baadhi wanawatisha bwana.
Mawakili. Du. Aise.
Wakazungumza pale Iringa kwamba jamani, tunachokiomba mtusaidie uhuru.
Hasa kama wakili anatishwa mteja.
Na anasema kuna wakati tunaunganishwa, mtu anakuzunguka anakuja kuunganishwa, anajikuta umekuwa mtuhumiwa.
He.
Mwenyewe ulivyoshangaa na mimi nikashangaa, mbona hivyo tena?
Mbona kali?
Kwa hiyo wito ukawa umetolewa kwamba kilio chao cha mawakili Iringa kwamba kisikilizwe.
Sasa.
Na kama ulifuatilia jana kwenye TV saa 1, ripoti ya Mwajuma Hassan ilieleza vizuri sana kuhusu hicho ambacho walikisema wakati wa maadhimisho hiyo kilele cha wiki ya sheria kwa mkoa wa Iringa, na natamani kwa uchache angalau tutazame namna ambavyo mambo yalivyokuwa huko na yale ambayo waliyaomba.
Sawa.
Mwenyekiti wa chama hicho kanda ya Iringa, Wakili Moses Ambindwile, amesema kumekuwa na ongezeko la matukio ambapo mawakili wanakamatwa au kusumbuliwa na vyombo vya dola pindi wanapojaribu kutoa huduma za kisheria kwa wateja wanaokabiliwa na kesi mbalimbali, hususani zile zinazohusisha masuala nyeti.
Mfano, wanapokwenda kuona wateja wao vituo vya polisi, na mara nyingine pia mawakili wamekuwa wakikamatwa pasipokuwa sababu za msingi na hata kuunganishwa kwenye kesi za wateja wao. Lakini hii ikiwa haitoshi, mara kadhaa mawakili wanapofika katika vituo vya polisi kwenda kuwaona wateja wao waliokamatwa na kuwekwa mahabusu, Wamekuwa hawapewi ushirikiano, ikiwa ni pamoja na kujibiwa kibabe sana. Baadhi ya watoa maamuzi hapa nchini mara nyingi wanaonyesha dharau ya wazi kwa mawakili wa kujitegemea wanapofanya uwakilishi mbele yao, ikiwa ni pamoja na kuwatolea lugha kali, kejeli na vitisho, tena mbele ya wateja wanaowakilisha. Lugha kama vile wakili nitakuweka ndani, nitakusimamisha kufanya kazi za uwakili na kadhalika, zinafedhehesha na kuwashushia hadhi mawakili, jambo linalofanya mawakili kujihisi hawathaminiwi katika kutetea haki za wateja wao.
Haya, Mwandidile kutoka TLS mkoa wa Iringa, anasema mtu anaenda kumwangalia mteja wake, akifika kule naye anaunganishwa, naye anaambia kaa kwanza kidogo mahabusu.
Anaambiwa nitakuweka ndani.
Ah, mimi ni mheshimiwa wakili. Hapana, kaa kwanza. Mimi
Tulia kwanza mahabusu, nitakuunganisha na hii kesi.
kaa kwanza naye mahabusu.
Sasa mawakili si wanajua sheria jamani, mbona watu hawaogopi mawakili?
Mwenzangu.
Eh? Ila nadhani ni kati ya mambo ambayo yanafaa kuibuliwa katika wiki kama ile ya muhimu sana ya sheria kwa ajili ya kuweka mambo sawa. Unajua jaji mkuu akisikia hii, rais akisikia hii, Mwabukusi akisikia hili, basi mambo yanafanywa kazi.
Mambo yanakuwa hivyo. Huyu anasema nisome kama Agata Mbale ni au Mama D ni kutoka Morogoro mjini, Morogoro Town. Anasema ukiwa jaji au hakimu inakupasa we na hofu ya Mungu, maana hizo sehemu ni ngumu sana. Maanake pale una haki ya mtu mkononi. Yaani unaweza ukaamua huyu aende miaka mingapi jela. Jambo ambalo ni changamoto kidogo.
Unajiamulia.
Sawa. Haya, ni saa 1:56. Asante kwa jumbe zako na wengi ambao wanaendelea kufuatana na sisi. Nikukumbushe tu kwamba usikose kutazama kipindi cha mjadala leo Jumanne kuanzia saa 3 usiku, ambapo wanachama na viongozi wa Chadema watajadili mambo mbalimbali yatakayofuata sasa baada ya uchaguzi ndani ya chama hicho. Si umepita kwa amani? Hamna mpasuko.
Hakuna.
Haya basi, sasa watasema nini kinafuata. Wewe sijui unajua nini kitafuata. Makundi ndani ya chama unadhani yamemalizika? Watajibu. Wanachama sasa wanatarajia nini kwa mwaka huu wa uchaguzi? Uchaguzi ushafanyika ndani ya chama, lakini tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Ehe, wao wanatarajia nini kitokee? Wao pia wataeleza. Usikose saa 3 kamili hapa hapa, eti hapa hapa pale pale East Africa TV.
EATV.
Nimezoea pote ni kwetu. Kwa pale kupitia East Africa TV
Na Exaudi Mtei tapata leo.
Exaudi Mtei atakuwepo pale. Utafuatilia vizuri kabisa kuona mambo ambavyo yanakwenda. Sawa.
Sawa.
Asante, tumejadili mengi sana na unaweza kuendelea kututumia ujumbe mfupi kupitia nambari yetu ya simu, si ndio?
Namba tu ni 0683 802 966, 0683 802 966. Cha kufanya usisahau kutuambia jina lako na mahali unapopatikana. Na kama una